Ningeweza kusema, lakini moyo wangu bado umejaa machozi ya furaha.
Amen.
Naweza kusema mimi ni mtoto wake wa kwanza,
Makofi na vigelegele. Baba ana watoto saba.
na wakati fulani nilitoka nikawa nakimbia huko na huko, lakini kuna neno katika Waebrania 7:7, Waebrania 7, Waebrania ile sura 7 ule mstari wa 7.
Oh.
Nafurahi kuona kanisa la Bwana Israel Ukombozi chini ya nabii baba yetu Ernest. Furahi kuona Bwana alivyomtuma hapa yenu liko kusudi.
Amen.
Amen.
Asante. Nasoma kwa msaada wa Bwana kitabu cha Ibrania 7 ule mstari wa 7, na inasema, wala haikusikika kabisa kwamba mdogo atambariki mkubwa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala haikanushiki kabisa kabisa, haitakanushika kabisa. Lazima kurudi kwenye baraka. Na leo nimerudi kwa baba yangu.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele. Hii kongamano ni la ajabu sana.
Amen. Haitakanushika kabisa, baraka ziko chini ya mkono wa nabii baba yetu Ernest. Haitakanushika, lazima ukapokee hizo baraka, lazima ukapokee hizo nguvu, lazima ukapokee huo nabii, lazima ukapokee kufunguliwa, lazima ukapokee kuinuliwa, lazima ukapokee baraka zote, maana mkono wa nabii umesimama, unawajua walio wake.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hakuna mahali itakapokanushika, maana yuko mtu aliyetumwa na Mungu kamili, hababaishi, ametumwa kamili kusema na wana wa Engo na wana wa Arusha, wana wa sehemu mbalimbali, haitakanushika. Chini ya mkono wa nabii Ernest wote watakwenda kupokelewa, watamuona Mungu alivyo. Na ndio maana haleluya!
Amen.
Hebu mshangilie Bwana, maana itakanushika siku ya leo. Ni lazima unakwenda kupokea zile baraka, ni lazima unakwenda kupokea zile nguvu.
Amen. Amen.
Ehe, namshukuru Baba kwa mafuta haya. Kila nilikopita nikitamka baba yangu, huwa milima inabomoka. Kila ninakopita, wakati fulani wakasema Gideon kwisha habari yake, lakini nilipotaja jina la baba yangu Ernest nabii, nikakuta milima yote inapepesuka, baba watu wanapepesuka, wanakimbia kila sehemu, wanakimbia kila upande, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu.
Ehe. Vigelegele na makofi. Ay, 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 ay. Amen.
Mungu wa nabii Ernest ndiye jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, nimekuja. Nilikimbia huko na huko, sasa nimekuja nyumbani. Nimekuja Baba.
Vigelegele na makofi.
Asante, nimekuja nyumbani.
Pastor.
Mungu awabariki.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Asante Yesu. Na
Huyu mtumishi ni yule mojawapo ambao alikuwa amefuatana na watu ambao walitoka Israeli Kombozi.
Amen.
Walifatana na watumishi wa Israeli Kombozi, akatoka, lakini alitoka na nguvu ya Mungu.
Amen.
Sasa baada kutoka na nguvu ya Mungu ameenda kuendelea, amepigana vita, vita vinamchosha. Na ndio maana amekufunulia ile neno kwamba haikanushiki, mkubwa atambariki nani? Mdogo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo umerudi nyumbani sasa.
nimerudi Baba. Nimerudi kabisa.
Usitoke tena.
Sitatoka tena.
Narudi, narudi.
Usitoke. Leo tu nasikia askofu alikuwa anafundisha nini? Hii ndio matunda yangu.
Ndio baba. Kabisa.
Hii ni matunda yangu yananirudia. Ni mchungaji wangu. Na nilikuwa nikilia mlimani. Nadhani nilikuambia nilikuwa nawaombea watu mlimani jana usiku.
Ndio baba.
Mungu akaniambia usiombe tena, lala.
Kabisa. Kulikuwa na sababu.
Sisi kiroho hatutaka tuachane.
Amen.
Mungu ametukutanisha. Sisi ni kizazi kimoja.
Asante.
Hallelujah.
Nyinyi wana wa manabii ni kizazi pamoja na baba yenu wa kiroho, ni kizazi kimoja. Walifatana na wale watu ambao wadanganyifu, wakaenda sasa kule wakasambaa. Yeye ametoka na nguvu ya Mungu akaenda kuendelea na kazi ya Mungu. Sasa majaribu yanamshinda. Ina maana jaribu likikushinda, ina maana lazima uende ukatafute ile njia ya baraka.
Kweli.
Wewe unafikiri majaribu yananishinda kwa sababu gani? Si mnajua niko na babangu wa kiroho.
Ndio.
Si anakujaga hapa?
Kabisa.
Hajawahi kuwahubiria? Akawaambiaje? Shikeni baraka.
Ni kweli.
Mimi na babangu wa kiroho sintaka niachane naye kwa sababu yeye ndiye amenipa mafuta. Na leo Gideon haipingiki.
Yes.
Leo nimemshika mkono hivi, ataenda tu kuendelea, atashinda vita katika jina la Yesu.
Vigelegele na makofi. Oh.
Atashinda vita katika jina
La Yesu.
ndugu yenu.
Amen.
Asante baba.
Ni ndugu Wachungaji mjue, mitume mjue, hata kina Mtume Baraka mueleze kwamba kuna ndugu yenu.
Ndugu yetu.
Atuzae mtoto akaenda miaka 20 atatafuta nyumbani tu.
Kabisa.
Nyumbani ni nyumbani, watoto mjini nakwambia.
Ni kweli baba.
Pole sana. Karibu. Nakupenda.
Vigelegele kwa Yesu. Pigie baba makofi na vigelegele.
Askofu, ile neno lako limetimia.
Limefanya kazi kikweli.
Chao. Askofu njoo.
Oh. Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako tosha.
Nilete mafuta upako. Piga magoti kwenye madhabahu, uwe mpya.
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha.
Simameni kanisa, nyosheni mikono yenu juu kwa ajili ya mwanangu alionirudia.
Sina cha kujigamba.
Leo ingekuwa sio niko kwenye kongamano, ningeenda kuchinja ndama kabisa. Ile laini. Huyu ni mwombaji, angekuwa sio mwombaji asingerudi kwa babake.
Kurejeshe, rejeshe.
Huyu ni mpiganaji, asingekuwa sio mpiganaji asingeweza kurudi.
Amen.
Ukiona mtu anarudi kwa babake ni mwombaji.
Amen.
Kila akiomba anaambia kizazi kiko wapi?
Kweli.
Mziki tunaomba, ngoja mafuta ije. Mungu akaende kukurejeshea nguvu iliyokuwa imepotezwa na adui, ukaiwike jina lako likasikike kila mahali, nguvu ya Mungu ikasikike ndani ya watu, mafuta yakatiririke, baraka zote nakupa kwa jina la Yesu Kristo.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Hakuna mahali utakayesimama ukashindwa. Hakuna mahali utakayesimama ukashindwa. Wale maadui walikuwa wanashindana na wewe hawatakuweza tena. Na kurejesha nyumbani kwenu, na kurejesha kwenye mikono ya mtumishi wako.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe.
Kuanzia sasa majaribu hayatakuweza, majaribu hayatakuweza katika jina la Yesu. Asante.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Baba, mtoto hatafuti baba bila Mungu kumpa. Na wewe ni Mungu amekuweka kwenye mikono ya nabii, na ndio maana umemrudia nabii. Nikikuangalia machozi yangu yanateremka. Na sitakuacha kwenye maombi. Ukitaka kibali, kila kitu, kanisa ina vibali vyote, uendeshe huduma. Na sasa ni wakati wako kwenda kuinuka kuanzia mwezi huu. Mungu akubariki sana.
Ongeza makofi yako na vigelegele.
Chochote unachotaka kwenye kanisa mwambie Alex ataleta ripoti. Chochote unachotaka kwenye kanisa mwambie Alex ataleta ripoti. Mungu akubariki sana.
Piga makofi yako na vigelegele kwa ajili